Mambo, uko poa?
Safi. Namshukuru Mungu.
Kuna wale wanasema bana, kwa nini haunipi heshima yangu? Shikamoo.
Marhaba.
Umepokea vizuri?
Nimepokea vizuri sababu ni mdogo wangu. Sasa ukiangalia mimi na wewe mimi ufanani.
Kabisa.
Wanaonijua wanatambua fika.
Karibu Dar es Salaam.
Nashukuru sana.
Dar es Salaam mmeikuta ya moto
Dar es Salaam sio ya moto, ya baridi tu kwa sababu kwako kwangu vile vile.
kwako kwamba
Kwako kwangu. Yaani kwa maana tukimaanisha Mbeya City, kila kwenye mji wako kuna mji wetu pia. Kwa sababu mtoto wako ni mtoto wetu. Ya, sasa mimi nimezaliwa Dar es Salaam, nimekulia Dar es Salaam, kwa maisha yangu natafutia Mbeya.
Ala.
Kwa hiyo msemo unamata kila kwenye mji wako kuna mji wetu.
Wow. Sasa hapo tofauti na kwa Young Africans. Young Africans ndo wako nyumbani.
Haijalishi. Yaani haijalishi kama yuko nyumbani kwa sababu sisi tunasema wote tuko nyumbani kwa sababu tumekulia Dar es Salaam, tumezaliwa Dar es Salaam, tumecheza Dar es Salaam, tumeenda kutafuta maisha nje kidogo ya mkoa. Lakini the same tunarudi nyumbani. Kwa hiyo tuna feel yani kurudi nyumbani. Unajua mtoto anaporudi nyumbani anakuwa na tabasamu kubwa sana. Kwa hiyo tunarudi nyumbani tunaenda kufeel katika uwanja bila viwanja ambavyo tumevizoea, ambavyo tumezaliwa navyo. Yes.
Lakini pale kuna tofauti kidogo kwamba kuna watoto wa nyumbani ambao uliwaacha, afu kuna damu nyingine kutoka nje zimeongezeka, ndio naongelea kina Pacome hao, kina Maxi hao.
Unajua unapoongelea kizazi chetu sisi, unaongelea watu ambao waliofanya kazi tukiwa nyuani, tukiwa nyuma ya watu. Of course ukizungumzia lika letu ina maana unamzungumzia mtu kama Juma Kaseja aka Kopa One ambaye sisi tulikuwa nyuma yake. The same ametoka bro, tunakuja sasa vijana tunaendeleza moto ambao aliouacha. Kwa hiyo assume siku zote huwezi kula pipi na maganda yake.
Lazima umenye kwamba nani ganda nani pipi.
Lazima umenye mama. Utajua the same dakika 90 zitaonyesha yani kitu gani ambacho tunamaanisha, kwa sababu leo tumekuja Dar es Salaam, tunashukuru tumepokelewa vizuri, lakini zeni wao walikuja home, walikuja na matokeo ambayo wanahitaji, lakini siku ya siku waliona jinsi gani vijana waliotoka championship kuja ligi kuu walikuja na ubora wao. Kwa hiyo the better walikutana na kile ambacho kinastahili, kwa sababu kuna messages zinasema watu wanapania kucheza game. Hapana, sisi ni kama nyumbu, tunakwenda sehemu moja pamoja na tunarudi sehemu moja. Nyumbu hawaachani. Hii si ndio freestyle yetu jinsi ilivyo. Whatever, tumekuja Dar es Salaam, tumejiandaa, tunawaheshimu da Yanga Afrika, lakini wasije na matokeo ambao wao wawe na mentality ya kuona itakuwa nyepesi. Hapana, hii ni ngumu, kwa sababu hata ukiangalia tebo imekaa vibaya, na sisi tunahitaji kukaa sehemu nzuri zaidi. Kwa hiyo kwa maana kutamenyana, na lazima patakuwa patamu uwanjani, patakuwa patoshi. Yeah.
Lakini wao wana malengo makubwa zaidi ya kuchukua ubingwa, na ukizingatia mtani wao yuko nyuma anakuja.
Hakuna mtu asiyokuwa na malengo na klabu yake. Kila mtu ana malengo, kwa sababu sehemu sisi tunahitaji kutoka chini tuje juu, tuweze kujinusuru ili tuzidi kuwepo kwenye ligi kuu na tuzidi kutoa ladha ya football. Kwa hiyo utaponambia Yanga ana malengo, hata sisi tuna malengo pia. Hakuna mtu ambaye anataka kuishi na mtu afu asio na malengo yani.
Malengo ya Mbeya City na Yanga yanafanana kwa sababu wote ligi moja.
Yeah. Yeah, ligi moja kwa sababu ukiangalia La Liga kati ya Atletico Madrid na Barcelona ni timu kubwa zote. Lakini whatever juzi Madrid, ukiangalia Madrid ndio kupoteza dhidi ya Bayern, ni timu kubwa hizo zinaheshimika. Si ndivyo? Ukiangalia Atletico vile vile naye amepotea kwa Barcelona alivyojiuliza. Kwa hiyo inawezekana hata sisi tuna uwezo wa kumwadhibu mkubwa. Yaani kuadhibiwa mkubwa sio ajabu. Kwa sisi tuna uwezo wa kumwadhibu mkubwa ikiwa hapa hapa kwa uwanja wake.
Wao wana Pedro, nyie mna
Si unaona tunamzoa maneno pale. Mecky Maxime. Kocha bora wa vijana. Jinsi gani anatambulisha vijana, jinsi gani anaonyesha vijana na uwezo wake aliokuwa nao. Ni kocha bora sana ambaye kwa sababu amecheza kwenye nchi ya Tanzania, ameiheshimisha Tanzania na sisi vijana wake tunamheshimisha pia.
Na mnaenda kuwaheshimisha tena mbele ya Yanga.
Yaani zaidi siku zote uwezo ukaeka chumvi na sukari afu ikawa tamu hata siku moja. Kwa hiyo angalia utamu wa kesho kutwa jinsi tutavyokuwa tuko uwanjani, utajua ladha yetu ipoje. Haya maji au pweza.
Yanga ina mastaa wengi wakali.
Haijalishi, hata mimi mwenyewe star pia, ila tunawaheshimu waliokuja. Unajua star hata unapozaliwa ni tayari unakuwa star maarufu, sababu lazima watu waje kuangalia.
Ala.
Bana Hadija kazaliwa, mashallah Mungu amjalie, kwa sababu tayari ushakuwa star. Lakini whatever hatuendi kwa sababu ya majina ya wachezaji. Sisi tunakwenda kwa sababu kalia yetu tumefundishwa, tunaheshimu, tunakwenda kufundisha kucheza kile ambacho tulichofundishwa. Kwa hiyo whatever kwetu sisi hakuna mtu ambaye anaogopa jina. Hata mimi nikiwa uwanjani jina langu litasoma Suda Ba Dondola. Kwa hiyo Pacome litasoma la kake, lakini je, kila mtu anakwenda na mbinu yake uwanjani kujua nini ambacho tumekwenda kukifanya. Sisi ni kazi yetu. Na ili tuwe bora lazima tupambane na hao waliokuwa bora zaidi. Huwezi kuwa bora kama upambane na mtu aliyekuwa bora.
Kabisa.
Naam.
Kwenye hizi mechi za hapa karibuni walimkosa kipa wao nambari 1 Djigui Diarra. Pengine anaweza kuanza kwenye mechi hiyo.
Hivi.
The same tunaheshimu magolikipa wote kwa sababu Diarra ni golikipa bora, lakini Michel ni golikipa. Ukiangalia Masalanga ni golikipa. Whatever, siku zote unajua golikipa analindwa na safu ambayo iliyokuwa bora. Kwa hiyo haijalishi golikipa gani ambao kwao atacheza, sisi yoyote ambayo tutakutana naye na sisi tutapeleka mashambulizi yetu.
Bwana Starboy Allan Okello amefanya balaa sana pale jijini Mwanza akitoa assist. Wenyewe wanasema hat-trick ya assist na gari limewaka kwenye ligi.
Whatever, ndo maana nikaja kusema sisi tunakwenda na plan B yetu. Kama utaangalia mechi mbili zetu za mwisho ambazo tulizocheza, unajua jinsi gani Siafu anavyokuwa anaika mnyororo na usiweze ukaingia kwenye ngome yake. Kwa hiyo ngome yetu sisi bado itaheshimika na ngome yetu bado ni ngumu. Kwa hiyo mjiandae jinsi gani, yani wajiandae jinsi gani kuikabili ngome kuweza.